Ndio maana nikasema hivi, mwanafunzi anapokuja gym, mimi kwanza nampa programu, namuuliza kwanza kwa sababu nampa programu ya chakula kwanza, kwa sababu mazoezi unaweza ukawa wengi, watu wengi tunapitia changamoto matrena, mtu anakuja gym anafanya mazoezi, yani kila siku anafanya mazoezi, kila siku anafanya mazoezi, apunguzi kilo. Sasa matrena wengi tunachokosea kumuuliza, inabidi umuulize mwanafunzi kwamba ona asubuhi ukiamka, yani mlo wake wa siku natakiwa akueleze. Ukishamueleza, ukiona haufai unamueleza bana, inatakiwa ule hivi ule. Sasa ukishamueleza mtu hapa, akienda nyumbani anafanya vitu anavyovijua yeye. Na mwanafunzi ambaye nilomfundisha mimi nikampangilia mlo wa chakula, ye mwenyewe amepata matokeo na nimebadilika. Yani mpaka leo hivi mwanafunzi akija kwamba huyu alikuwa hivi, kuonyesha picha alikuwa hivi, ni tofauti kabisa. Yani watu ambao hawapati matokeo gym ni wale ambao hawafuati maelekezo ya trainer. Sababu mimi unakuja mazoezini, lakini nakupa na mimi mipaka yangu kwamba inatakiwa ufanye hivi, ufanye hivi, ufanye hivi, inatakiwa ufuate hivyo kwa sababu wewe unataka upungue. Na swala la kupunguza kilo kutokana na juhudi za mwanafunzi. Kwa takriban kwa mwezi inatakiwa mwanafunzi apunguze kilo 3 mpaka 4 mwezi mzima, mwezi mzima. Sasa ukishakuta mwanafunzi amefikisha mwezi na hajapunguza zile kilo, unajua kabisa huyu ana dry kwenye msosi.
Sawa, na miongoni mwa vitu ambavyo watu wengi sana labda wamekuwa wakivizungumza hawajui kuhusu mazoezi ni kitu gani? Yaani kuna kitu kipo kwenye mazoezi watu wengi sana mtaani hawakijui, ni kitu gani hicho?
Bro, mazoezi ni mazuri kwanza, mazoezi ni afya, ndio maana unakuta mtu ambaye anaofanya mazoezi hawezi kuacha mazoezi. Kwanza mazoezi ni mazuri. Kwa sababu mwanafunzi akija, na changamoto tunayopata sana, mwanafunzi anakuja leo, akifanya mazoezi siku ya kwanza anapata maumivu. Kitu chochote kwenye maisha mwanzo waga ni mgumu. Sasa akishapata maumivu leo, kesho haji. Unaelewa? Sasa asipokuja hapo sasa ndo anasema mazoezi magumu. Lakini mtu ambaye mwenye nia amefanya mazoezi leo, kesho amekuja, kesho kutwa amekuja, akishakuja siku 4 tu yale maumivu yanakata na anarudi hapa. Na yani anapenda, yani akishafanya mazoezi akaona matokeo, anapenda mazoezi, yani usimwambie kitu. Muda tu ule wa mazoezi unamuona huyu hapa. Yani ni kama shule, ni kama kazi.
Ya, una ushauri gani kwa yule ambaye ndo kwa mara ya kwanza anataka aanze kufanya mazoezi na kuna mazoezi ambao pengine anaweza akaanza nayo, afanye kitu gani yule ambaye ndo kwanza anatamani aanze kufanya mazoezi na yeye ya gym?
Of course sisi tunamkaribisha hapa gym kwetu, tuna utaratibu mzuri, management nzima ina utaratibu mzuri wa kupangilia kwamba huyu takiwa aanze na mazoezi gani. Kwanza tunaanza mazoezi mepesi kwanza ya kumfariji mteja, kwa sababu mtu hawezi akaja ukamfanyisha mazoezi magumu. Takiwa aanze na mazoezi mepesi kwanza, mepesi kwanza, baadaye ndo namuona anaanza kuzoea, kwa sababu ukishamfanyisha mazoezi magumu siku moja anaondoka kabisa. Yani haji, yani ataamka na maumivu, kwa sababu ukishafanya mazoezi siku moja magumu unaamka na maumivu, yani unaweza ukashindwa hata kutembea. Kwa sisi tunawakaribisha sana waje gym kwetu, ni Uwaziri hapa. Ukishafika Uwaziri uliza mtu yoyote hapa gym Infinity ipo hapa, bango lipo hapo nje.
Mwaisa, umesema ya kwamba gym inafunguliwa majira saa 11 mpaka saa 4 usiku. Mwaisa anaweza katrain wanafunzi wangapi kwa hiyo masaa?
Kwa hiyo masaa mimi naweza nikatrain wanafunzi wakiwa kikundi, naweza nikatrain wanafunzi 20 kwa hiyo masaa. Kwa sasa nikipigaga hesabu kwa siku na train wanafunzi 25, 20 kwa siku, siku nzima.
Sasa tofauti na mwanafunzi mwenyewe kuja kwenye gym, kwenye hii gym, kuna namna pia huwa unatoka nje kwa ajili ya kwenda kutrain watu privacy, labda kwenye familia na watu, ama mtu unaweza kukuta labda na kazi yake ni ngumu sana kuja gym hapa, anaamua akuite ukamtrain nyumbani kwake. Kwako ikoje hiyo?
Of course tuna hizo huduma tunatoa pia, kwa sababu sio kila mtu anaweza akaja gym hapa. Kuna wamama wengine wana umri mrefu anaona sasa kuja gym. Kwa hiyo tunaamua tunampa utaratibu, kama mteja anahitaji kumtrain nyumbani, unampa utaratibu, unamfuata, unakuwa unamfuata, unamtrain, hiyo huduma ipo.
Changamoto tunazokutana nazo ni lawama za wateja. Mtu anakuja hafuati utaratibu wako na umwambia, anaenda kule anakutana na kilo zile zile. Kwa hiyo hizo lawama tunazipata sana, na mtu ambaye akiyafuatilia mazoezi sana anapata matokeo. Watu wengi wanakuja hapa ni wanene, wanapungua au wamefuata utaratibu. Watu ambao changamoto tunazopata ni ile mteja anakuja anafanya mazoezi wiki, anafanya hafuati utaratibu, anaenda analaumu, oh, mimi nimefanya mazoezi sana lakini hamna. Ndio hivyo, yani hafuati utaratibu. Mazoezi ni utaratibu. Kitu chochote kwenye maisha usipokifanya kwa utaratibu maalum, hauwezi ukapata matokeo.
Sawa, lakini Mwaisa, miongoni mwa vitu ambavyo tumekuwa tukiviona hata katika maisha ya kawaida ni wachezaji. Kwa wachezaji imekuwa ni kama tuseme labda huenda ukaniweka vizuri kwa kuwa wewe ni trainer. Labda wamekaa muda mrefu hawajacheza mechi au mashindano. Kitu cha kwanza kabisa wamekuwa mazoezi ya kwanza wanaanzia gym. Huenda kuna siri katika hilo.
Wanaanzia gym kwa sababu gym unakuja kupata fitness body. Fitness body ni kitu ambacho kinamfanya mfanya mazoezi, yani gym, mfanya mazoezi wa mpira au mfanya mazoezi wa netball lazima aanzie hapa gym. Kwa sababu ukiwa hujacheza mpira muda mrefu, ukija gym unapata yale mazoezi ya mpira. Mtu unafanya mazoezi ya mpira, mazoezi, yani kuna mazoezi ya netball, mazoezi ya boxer yamo humu. Kwa hiyo ndo maana mtu anaanzia gym kwa sababu anakuja kupata mazoezi yote, anakuja kupasha mwili, kwa sababu huwezi ukawa hujacheza mpira muda mrefu ukaingia gym, ukaingia uwanjani moja kwa moja. Kwa hiyo lazima uingie huku unyoshe misuli, upate fitness nzuri ndo uingie mpirani, uingie uwanjani.
Sawa, lakini Mwaisa, nilikuwa bado hapa nafikiria saa 11 mpaka saa 4 una train watu ama unafundisha watu. Mwaisa trainer amekuwa akifanya mazoezi muda gani yeye? Mazoezi yako binafsi umekuwa ukiyafanya vipi?
Mazoezi yangu binafsi, kwa sababu kuna muda watu wanakata, mimi nafanya mazoezi masaa mawili. Masaa yangu mawili ya kufanya mazoezi yananitosha kabisa kwa siku. Saa 11 wanafunzi wanakuja mpaka saa 2 saa 3 wameondoka. Mimi nafanya mazoezi saa 6 na saa 9. Hapa saizi mmenikuta nilikuwa nafanya mazoezi saa 6 na saa 9 ndo masaa yangu ya kufanya mazoezi. Na kwa siku mimi nafanya mazoezi mawili tu kwa ajili ya kubalance mwili, kwa sababu sichanganyi mazoezi. Fanya mazoezi yangu mawili tu basi.
Sawa, lakini tuambie kwa namna ambavyo wewe mwenyewe umekuwa ukiishi na wanafunzi wako, labda wanapitia changamoto, inakuwa ni vyepesi pia kukueleza wewe kama mwalimu, labda kuna kitu kwao bado wakielewi. Kwa kuwa wewe umekuwa mkufunzi wa namna gani kwenye hiyo engo kwa kuhakikisha mwanafunzi kama amekuja kufanya mazoezi moja kwa moja anapata matokeo ambayo yanakuwa mazuri? Maana mara nyingi sana watu wamekuwa wakizungumza labda kama hajapata matokeo ambayo ni mazuri, of course lazima lawama zitakuja. Kwa hiyo hiyo ikoje?
Mimi mwanafunzi, ndo maana nikakwambia protocol ya gym au protocol ya trainer yoyote lazima ampangilie mwanafunzi, ampime uzito, ampe ushauri. Na mwanafunzi kama anaona apati kitu ambacho anachokitaka, ataniambia mimi nitabadilisha mbinu jinsi ya kumfanyisha mazoezi ili aweze tufikie malengo, apate anachokitaka.
Sawa.
Sawa.
Yes bwana, mimi nikushukuru sana na unaweza ukashare na sisi kitu chochote ambacho unaweza ukasema hapa tukiondoka, kuna kitu ambacho watakipata wale ambao wametutazama sasa hivi.
Mimi bana nashukuru sana kwa kuja kwanza, ni muda mrefu. Nashukuru kwa kuja, mimi nawakaribisha wote kwa sababu binadamu yote anatakiwa afanye mazoezi. Mimi nawakaribisha wote. Nawakaribisha wote hapa Infinity, tupo hapa Tabora mjini, opposite na geti la Waziri, unatupata hapa.
Sasa ni simple tu, waone Viva Promotion kwa mahitaji ya printing aina zote kama vile mabango saizi zote na aina zote, 3D, 2D na banners, vibao vya maofisini au sehemu za biashara kama hoteli, lodge na kadhalika. Viva Promotion wana print t-shirts na jezi, wanafanya branding ya ofisi, kuipa muonekano wa nje wa kuvutia. Wanapatikana Tabora mjini, mtaa wa shule, jirani na chuo cha utumishi wa umma Uhazili. Simu namba 0762 484266. Instagram @viva_promotion.